Karibu sehemu ambapo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu hapa nchini. Lakini kwanza ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe channel hii. Kwa yule ambaye hajafanya hivyo, basi ni wakati wako sasa kufanya hivyo ili usipitwe na historia za watu maarufu hapa nchini Tanzania. Na siku hii ya leo nimekuletea historia ya mwanadada mwigizaji, na huyu ni Kajala Masanja. Moja ya wanawake wanaopaswa kupigiwa mfano kwa aina ya maisha ya ajabu sana ambayo ameyapitia, basi ni mwanadada Kajala Masanja. Misukosuko, changamoto, makosa aliyoyafanya na hatimaye leo hii kuweza kuibuka kuwa mmoja ya wanawake maarufu anayehusudiwa na wanawake wengi wakubwa kwa wadogo. Ni historia halisi ya maisha yenye kusisimua. Winifrida Kajala Masanja amezaliwa Julai 22 mwaka 1982 katika familia ya maisha ya kawaida sana kwenye kota za polisi Oyster Bay, wakiwa wawili tu, yeye na mdogo wake wa kike. Baba yake na mama yake wote wawili walikuwa ni maaskari polisi. Akapata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mbuyuni iliyoko pale pale maeneo ya Oyster Bay, na baadaye akachaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya Iringa Girls. Hata hivyo, alipomaliza tu kidato cha kwanza, Kajala akawapa shinikizo wazazi wake wamhamishe shule, akijieleza kwamba anashindwa kuhimili hali ya hewa ya baridi kali ya mkoa wa Iringa. Wazazi wake wakakubaliana naye na kumtafutia nafasi shule ya sekondari ya Jitegemee. Kajala akatakiwa kurudia tena kidato cha kwanza ili aweze kupata nafasi ya kusoma shuleni hapo. Kwa hiyo, shule zilipofunguliwa tu, Kajala akaanza upya kidato cha kwanza hapo Jitegemee. Lakini pindi alipojiunga katika shule hiyo, mwenendo na tabia zake ulianza kuwa mbaya, kwani alikutana na marafiki waliomfanya kujihusisha na mambo ya kutoroka shuleni, mapenzi na kushindikana kwa wazazi na walimu pia. Kajala alianza kujihusisha na mahusiano kipindi ambacho yupo shuleni, na hapo ndipo alikutana na mwanakaka P-Funk. Walianza kuishi pamoja na Kajala akaacha shule kabisa, na wazazi wake wakakata kabisa mawasiliano naye. Hata Kajala alipopata ujauzito wa mtoto wake Paula kwa miezi 9 yote, hakukuwa na ndugu yoyote wala mama yake mzazi aliyekwenda kumuona. Na alipojifungua zilipita kama wiki 2 hivi, ndipo mama yake akakunjua moyo na kwenda kumuona mjukuu wake. Kwa muda wa miaka 9, P-Funk na Kajala waliishi pamoja. Ukimuuliza mtu yoyote anayewajua watu hawa wawili, atakwambia kwamba P-Funk licha ya kutoka na wanawake wengi sana hapa mjini, lakini hajawahi kumpenda mwanamke yeyote kufikia kiwango ambacho alimpenda Kajala. Upendo wake huo ulimfanya P-Funk kuwa na wivu wa kupindukia. Mahusiano yao yalidumu mpaka mwaka 2010 ambapo Kajala aliamua kuvunja mahusiano yake na P-Funk na kuamua kurudi nyumbani kwao kota za polisi Oyster Bay kutokana na kuwa na usaliti na migogoro ya kimapenzi. Kitendo hichi cha kuachana kilivuruga maisha yao wote wawili. Miezi michache tu baada ya kuachana na P-Funk, Kajala akaingia kwenye mahusiano na jamaa fulani anaitwa Faraji Chambo. Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi benki ya NBC. Haraka haraka tu ndani ya miezi 3 baada ya kuanza mahusiano, Kajala na Faraji wakatangaza kufunga ndoa. Ndoa ikapita haraka na wawili hao wakaanza kuishi pamoja kama mke na mume. Kipindi wanaishi pamoja, mumewe Kajala alihusishwa katika kesi ya kutakatisha fedha, hali iliyopelekea kukimbia kabla ya kukamatwa. Baada ya mumeo kukamatwa tena, ndipo wote wawili wakaja kufunguliwa kesi ya kukatisha fedha. Jiji lote lilizima lilipotangazwa kuwa Kajala yupo mikononi mwa polisi kwa shutuma za kuhusika kwenye mchoro wa kutakatisha mamilioni ya fedha.
Ubaya ni kwamba kesi ya namna hii haina dhamana. Kwa hiyo Kajala na mumewe wakakaa gerezani mwaka mmoja na miezi miwili mpaka siku ya hukumu mwezi Machi mwaka 2013. Mumewe akahukumiwa kwenda jela miaka 7 au faini ya shilingi milioni 200. Kajala akahukumiwa kwenda jela miaka 5 au faini ya shilingi milioni 10. Kwa bahati nzuri Kajala akamudu kulipa hiyo faini ya milioni 10. Katika tasnia ya filamu, Kajala ameweza kuonekana katika filamu mbalimbali ikiwemo filamu ya Basilisa ya mwaka 2011, Jeraha la Moyo na Kijiji cha Tambua Haki ya mwaka 2012 akiwa na Steven Kanumba. Huku akifanikiwa kushiriki pia katika filamu ya Kigodoro, Houseboy, Vita Baridi, Dhuruma, Shortcut na zinginezo. Kajala alifanikiwa kupata tuzo mbalimbali ikiwemo kushinda tuzo za East Africa Television za mwaka 2016. Kwa sasa Kajala anaendesha maisha yake kwa kujihusisha na biashara na hadi leo hajaolewa, lakini anaishi na mwanae ambaye ni Paula Kajala, huku akiwa ameongezewa familia kuwa bibi akijulikana kama Bibi Amara. Licha ya misukosuko yote hii ya maisha yake ambayo yamewezekana mpaka leo hii, bado hajalikava kwa 100%. Lakini Kajala bado anaendelea kukaa kileleni kama mmoja wa wanawake mastaa wa daraja la kwanza nchini Tanzania. Kuna watu wengi kama wangepitia hata nusu tu ya mitihani aliyopitia mwanamke huyu, yangewezekana mpaka sasa tungekuwa tumeshawazika. Lakini Winifrida Kajala bado amesimama imara. Kajala ni mfano mzuri wa kufunza binti zetu wasikurupukie maisha, ujana maji ya moto, na kutozuzuka na uzuri wao na kuchezea elimu na maisha. Lakini pia Kajala ni mfano mzuri pia wa kufunza mabinti hata wanapopitia mitihani mizito kiasi gani, kamwe wasikate tamaa na maisha. Unaweza kupitia misukosuko ukajihisi kama uko kuzimu, lakini ukapambana, lazima siku moja utaibuka na kurejea kileleni. Kajala ni mfano sawia wa mazuri na mabaya ya ujanani. Na hiyo ndiyo historia ya Kajala Masanja. Ni kusii tu usiache kufuatilia Usiku TV kwa mengineyo mengi kupata historia za watu maarufu. Mimi ni Farida Rashidi.